Eti mama. Mama.
Nini?
Eti mama wewe una mchumba?
Sina.
Mpenzi je?
Wewe Martin, maswali gani unaniuliza hayo?
Tata, mjibu tu mtoto wako bana.
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Mimi nilikuwa nataka tu nijue, maana jana nimekutana na ile Simon ile inauzaga mahindi pale mashineni, nikaniuliza hivi, eti dada yangu kama ana mpenzi. Nikamwambia mimi sijui. Nikanipa na bibi bomb nikanywa.
Wewe Lozi, abe. Umejuaje na Simon mwanaume mkubwa hivyo?
Hello mazoza anajua na huyo mmoja tu, anajua na watu wengi, walimu wake. Na kale ka Kevin kale kafupi kanauzaga chips anajua nako. Hata yale machezaji anayokuja kucheza ligi hapo uwanjani hata anajuana nayo.
I wonder.
Unacheza wewe?
Aha, ndo maana ile siku Lozi nilikuja chumbani kwako nikakuta P2 ukaniambia ni rafiki yako ameiacha. Kumbe ilikuwa ni ya kwako eh?
Kwani mama P2 ni nini?
Ni branch of science. Hebu kaa kimya kwanza huko.
Haya tu.
Yaani huyu Martin kila kitu kinachoongelewa mpaka akijue. Umbea tu.
Wapi na wewe ni wale wale. Yaani kila siku mimi mama napewaga document kuhusu huyo. Anaitaga tu baby na tu mwanafunzi wenzake kama mitoto vile.
Martin.
Yaani sasa hata kama ukimnyimaga hata hela ya kwenda kwenye michezo kwenye mashule mengine anaendaga. Unadhani ni kwa nini? Si hadi mama yangu yeye linamleaga sasa hivi. Ni mshangazi lake.
Martin kwa umbea wewe hujambo.
Na hata huyu mjomba akitokaga hivi akijaga rafiki yako yule Salome. Na anatembeaga naye. Yaani mama hawa wote.
Ah, nyamaza sana wewe.
Ashindwe.
Kwa hiyo humu ndani kumbe na wafuga tu, kumbe ni watu wazima sasa mnaweza mkaishi mkajitegemea, si ndio? Sasa naombeni mnisikilize. Ili mkae salama kwenye hii nyumba na muishi miaka mingi. Kuna vitu vitatu inabidi mchague. Namba 1, kila mtu abebe kitu kilicho chake apite hivi kwenye nyumba, sitaki kuwaona. Namba 2, mhame wote kwenye hii nyumba. Na namba 3, mtoke ndani ya hii nyumba.
Dada, hapana, hapana dada.
Na wewe Salumu unaondoka.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.